Karibu sana kwenye Sports Update. Karibu tuwe sote tuzungumze ya kimichezo ambayo hii leo yameweza kujiri siku ya tarehe 25 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Kwa mujibu wa daktari wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwa taarifa ambazo zilizoweza kutufikia kwa hivi sasa kuhusiana na kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo Aubin Kramo, raia wa nchi ya Cameroon, wa Ivory Coast kumradhi. Taarifa inadai kuhusiana na taarifa hiyo huenda ikawa siku za hivi karibuni Aubin Kramo kurejea nchini Tanzania na kuendelea kuipambania bendera ya klabu yake ya Simba. Dokta wa klabu ya Simba akieleza kuhusiana na hali halisi ya mchezaji huyo Aubin Kramo. Siku za hivi karibuni kikosi cha wana Lunyasi Simba wataingia dimbani kucheza na Power Dynamo Oktoba 1 mwaka 2023. Taarifa zikieleza kuhusiana na hali ya Aubin Kramo huenda ikawa akawa mjumuisho ama kujumuishwa kwenye kikosi hiko cha wana Lunyasi Simba. Siku za hivi karibuni kumekuwa na sintofahamu baada ya kusemekana na kutokea kwa taarifa kwa kuumia kwa Aubin Kramo na kuondoka nchini Tanzania kuelekea nchini Ivory Coast kwa ajili ya maandalizi ama kwa matibabu kwa mchezaji huyo. Lakini taarifa zikieleza kuhusiana na maumivu ama majeraha aliyoweza kuyapata Aubin Kramo, na mpaka hivi sasa uongozi wa Simba wao wameidhinisha kutoka kwa taarifa kwa daktari wa klabu hiyo ya Simba, huku ikieleza kuhusiana na taarifa hiyo kwa Aubin Kramo kurejea nchini Tanzania siku za hivi karibuni na Oktoba 1 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, Aubin Kramo huenda akawa mjumuisho kwenye kikosi hiko cha Simba ambacho kitakachoenda kuvaa Power Dynamo. Mchezo wa awali kati ya Power Dynamo dhidi ya Simba ulioweza kuchezwa kule nchini Zambia katika uwanja wa Levy Mwanawasa. Kwa matokeo hayo, klabu ya Simba waliweza kupata suruhu ama sare ya goli 2-2 dhidi ya Power Dynamo. Magoli yakifungwa na mwamba wa Lusaka Chota Clatous Chama kwa dakika zote za 90 za mchezo huo. Mchezo wa marejeo Oktoba 1 mwaka 2023 katika uwanja wa Azam Complex. Taarifa hiyo ya daktari wa klabu ya Simba ikieleza kurejea ama kurudi kwa hali halisi ya Aubin Kramo kurejea katika hali yake tangu alipokuwa amejiunga na klabu ya Simba. Dokta amesema kuhusiana na hali ya mgonjwa wa Aubin Kramo kwa hivi sasa anaendelea vizuri na wapo katika mazingira ya kurejea nchini Tanzania. Na ipo taarifa ikieleza mchezo wa marudiano kati ya Power Dynamo na Simba huenda Aubin Kramo akawa miongoni mwa wachezaji 11 wa watakaoanza kwenye mchezo huo. Tangu alipojiunga kwa Aubin Kramo kwenye kikosi cha Simba hajawahi kucheza mchezo hata mmoja, mchezo wa mashindano. Mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba kiu yao yote ipo kwa Aubin Kramo. Baadhi ya wachezaji walioweza kusajiliwa na klabu ya Simba, baadhi yao wameweza kuichezea klabu hiyo ya Simba, huku kwa Andre Will Onana ni raia wa Cameroon akitokea pale nchini Rwanda akiwa kama MVP. Watanzania na baadhi ya mashabiki wa Simba wameuona uwezo wa Onana, kadhalika kwa beki wao kitasa Che Malone Fondoh. Kwa hivi Simba bado hamu yao ipo kwa kumuona kwa Aubin Kramo. Mashabiki waliokuwa wengi nchini Tanzania, hususan mashabiki wa Simba, wakiwa na hamu kubwa ya kutaka kumuona kwa Aubin Kramo kwa ubora wake wa kuchezea mpira. Zipo taarifa ambazo sio taarifa rasmi zikieleza kuhusiana na ubora wa Aubin Kramo. Wengi wamekuwa na sifa kadha wa kadha kuweza kuwasifia kwa baadhi ya wachezaji wanaweza kuzicheza vilabu vya hapa Tanzania. Wengi wanaeleza kuhusiana kwa ubora wa Stephane Aziz Ki Ouagadougou kutoka pale nchini Burkina Faso. Kwa ubora wa Stephane Aziz Ki, wengi wakieleza na zipo taarifa zikieleza kuhusiana kwa ubora wa Aubin Kramo. Stephane Aziz Ki wengi wanamjua kwa ubora wake, lakini kwa ubora wa Aubin Kramo ni bora zaidi ya Stephane Aziz Ki. Wengi wakiwa wanajua hilo na wengi wakilitaka kulithibitisha hilo, kwa nini Aubin Kramo ni bora zaidi na anaujua kuchezea mpira kuliko Stephane Aziz Ki. Mimi ni nani niweze kuzungumza hayo? Hayo niyo maneno na baadhi ya mashabiki wa Simba wakiwa na imani kuhitaji kujua kwa ubora kwa Aubin Kramo. Siku za hivi karibuni kumekuwa na sintofahamu kwenye kikosi cha Simba baada ya kuweza kupata matokeo kadha wa kadha kwenye michezo mbalimbali ambayo Simba waliweza kuicheza katika ardhi ya Tanzania na ile ambayo iliyokuwa nje ya mipaka ya Tanzania. Michezo mitatu kwa hivi sasa klabu ya Simba wameweza kuicheza michuano hiyo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Michezo yote mitatu Simba wakiweza kupata ushindi mnene. Mchezo wa kwanza uliochezwa uwanja wa Manungu mkoani Morogoro kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Wana Lunyasi Simba. Simba waliweza kupata matokeo ya goli 4-2. Magoli yakifungwa na Onana, Fabrice Ngoma, Chama pamoja na Onana. Magoli hayo yakifungwa katika mchezo huo wa kwanza. Mchezo wa pili Simba waliweza kuitupa karata yao katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam walipoenda kwa vaa Dodoma Jiji walima zabibu. Mchezo huo Simba nao pia waliibuka na ushindi mabao mawili, magoli ya Jean Othos Baleke. Hiyo ndio Simba. Wengi wakieleza bado Simba ubora wake umekuwa duni, kwani Simba inauchezea sana mpira, lakini tangu msimu huu wa 2023 2024 bado Simba haijawa kuwa bora kama ile Simba iliyoweza kumalizika. Hii ni Sports Update. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogeza habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram pamoja na YouTube. Kote huko tunapatikana. Nenda katika alama kengele, bonyeza neno subscribe ili kuweza kupata update mbalimbali na notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Mimi naitwa Mpekuzi.com na hii ni Sports Update kuhusiana na taarifa kwa Aubin Kramo kurejea nchini Tanzania, na huenda ikawa anaenda kuitupia karata mchezo wake wa kwanza katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Power Dynamos, mchezo ambao utaenda kuchezwa katika uwanja wa Azam Complex Oktoba 1 mwaka 2023.